Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, na kukaribisha ambapo katika video hii tutakwenda kuangalia dawa ambayo itaongeza utelezi katika sehemu za siri za wanawake katika uke, kwa wanawake ambao wanasumbuliwa na ukavu, kwa wanawake ambao hawana hamu ya kushiriki katika tendo. Wewe mwanamke ambaye hauna hamu, wewe mwanamke ambaye una ukavu, basi video hii inakuhusu kwa 100%. Katika video hii tutakwenda kutumia vitu viwili ili kutengeneza dawa ambayo itakusaidia wewe mwanamke kuweza kutatua matatizo hayo makubwa mawili. Lakini pia faida nyingine ya dawa hii ambayo tunakwenda kutengeneza, inaongeza joto, lakini vile vile inaongeza radha kwa yule ambaye unaishiriki naye. Ni vitu gani hivyo viwili ambavyo vinahitajika? Kitu cha kwanza, utahitaji kupata bamia, na bamia hizo zinatakiwa ziwe takriban kati ya bamia 7 mpaka bamia 12. Lakini kitu cha pili tunahitaji tupate kitunguu swaumu kimoja. Vitu hivi viwili kwa pamoja ndio tutatumia kutengeneza dawa ambayo itakusaidia. Na dawa hiyo tunaweza tukatengeneza katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kama ifuatavyo. Utachukua bamia zako kati ya bamia 7 mpaka bamia 12. Lakini vile vile unashauriwa upate na majani ya mmea wa bamia. Upate na majani ya mmea wa bamia. Mimi hapa katika video hii sijatumia majani, ila nimetumia bamia peke yake. Ila wewe unatakiwa utumie bamia pamoja na majani ya bamia. Utayachukua vizuri, utakatakata vizuri bamia zako, upate vipande vidogo vidogo, kisha utachukua na majani yake ya bamia, ya mmea wa bamia kama majani 3 mpaka majani 7, utaweka katika blender. Kisha baada ya hapo utachukua pia na vitunguu swaumu, na hivyo vitunguu swaumu hakikisha unavimenya maganda yake. Mimi sijamenya maganda yake, wewe nakushauri umenye maganda, japo sio lazima kuyamenya maganda, ila hakikisha vitunguu swaumu unavitoa, kitunguu swaumu unakimenya kitoke katika tembe zake, kisha unamenya maganda yake unayatoa, unaweka katika blender. Kwa hiyo kitunguu swaumu kimoja, na hapa kama kitunguu swaumu ni kikubwa, basi unakigawanyisha nusu, uweke nusu ya kitunguu swaumu, lakini pia bamia zako 7 mpaka 12 na majani yako 3 mpaka majani 7 unaweka katika blender, unatia maji, unasaga. Hakikisha unaweka maji kidogo, na baada ya kumaliza hapo umesaga vizuri. Baada ya kusaga sasa unachukua mchanganyiko wako huo au juisi yako hiyo ambayo imetengeneza kwa vitu hivyo viwili, unaichuja vizuri, unaweka katika kikombe. Utakuwa unatumia kikombe hicho mara 3 kwa siku, au glasi hiyo mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na usiku. Unatumia siku 7, unaiangalia hali yako imekaaje. Kama bado unaona hapajatosha, unaongeza siku 7 nyingine na kuendelea, lakini sidhani kama utaweza kuvuka zaidi ya siku 21, utakuwa umekaa vizuri kabisa. Lakini pia mchanganyiko huo utakapokuwa unautumia utakuwa una faida kubwa kwa mwanadamu, kwa yule ambaye anatumia, kwa sababu bamia pia vile vile zinasaidia katika matatizo ya jointi, lakini pia katika maradhi mengine mengi ambayo tumewahi kuzungumzia katika video za nyuma. Njia ya pili ya kutengeneza dawa hii ni rahisi tu. Unachokifanya, unachukua bamia, unachukua na kitunguu swaumu, unatafuna. Yani unakuwa unatafuna bamia 3 au bamia 2 na tembe za vitunguu swaumu 5, alafu unachukua na jani nusu jani au jani moja la mmea wa bamia unavitafuna kama utakuwa unaweza, alafu unameza, yani unakula vikiwa hali ya kuwa viko vibichi. Ukiweza hivyo Itakuwa ni bora pia. Kwa hiyo hizi ndo njia mbili ambazo wewe mwanamke ambaye unasumbuliwa na matatizo ya ukavu sehemu za siri, hakuna utelezi huko, unaposhiriki katika tendo unapata maumivu, basi dawa hii inakuhusu. Wewe mwanamke ambaye una hamu, kila ukifika muda unalichukia tendo, hupendi kabisa, basi tumia dawa hii, itaweza kukurejeshea hamu ya tendo, ukawa tena mwenye kutamani na ukaweza kushiriki vizuri kwa furaha na upendo, ukaweza kuimarisha ndoa yako. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo siku zote tunaziweka katika chaneli yetu hii zikiwa zinahusu afya pamoja na tiba kwa ujumla.